Nawasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza ninamshukuru sana Mungu ambaye ametujalia kuweza kufika hapa Karatu kuungana na ninyi katika tukio hili zuri la kuwakabidhi watoto wetu hawa viti mwendo. Nipende sana kuwashukuru ninyi wazazi na walezi kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkiwatunza na kuwalea watoto hawa. Sisi kama kanisa tumeungana na ninyi ili kuwasaidia kuwapatia viti mwendo watoto hawa kama ilivyoelezwa, ili na wao waweze pia kuweza kujongea bila kubebwa. Na huu ni wito wetu kama kanisa. Tunaamini kwamba kwa kuwapatia watoto hawa viti mwendo hivi, na ninyi pia itawapunguzia mzigo wa kuwabeba watoto hawa kila wakati au ndugu zao, kaka zao, dada zao, na inawapa uhuru wa aina fulani watoto hawa, kwamba na wao wanaweza, wanapotaka kwenda mahali wanaweza kwenda bila kulazimika kumtegemea mtu wa kuwabeba. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba ametuwezesha kupata viti mwendo hivi. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu hii ni sehemu ya wito wa kanisa, sehemu ya wajibu wa kanisa kuwasaidia wale watu wenye mahitaji maalum. Na watoto wetu wanaozaliwa na ulemavu wa aina fulani wana uhitaji maalum, wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji kuwezeshwa. Tulianzisha huduma ya BCC. Ukitafsiri BCC maana yake ni kujenga jamii yenye kujali. Kujenga jamii yenye kujali. Na huduma hii kama mlivyosikia katika risala, tangu tuianze 2007 tumeifanya kwa kushirikiana na ndugu zetu wa Mosaic kule Nebraska, Marekani, na tulianzia pale jimbo la Kilimanjaro Kati, manispaa ya Moshi, na tunamshukuru Mungu kwamba watoto wengi wenye ulemavu, kuanzia wenye mtindio wa ubongo na ulemavu mwingine kama ulivyotajwa hapa, wameweza kusaidika sana na huduma hii ya kidiakonia. Sasa ninafurahi na kumshukuru Mungu kwamba huduma hii imeweza kufika pia katika wilaya hii ya Karatu. Niombe sana kwamba ninyi ambao ni wa kwanza kupokea sasa viti mwendo hivi muweze kuvitunza vizuri na muweze kuwasaidia watoto waweze kujifunza kutembea navyo, huku mkiendelea kutuombea Mungu azidishe huduma hii ili wale watoto wengine waliobaki na wao waweze kupatiwa huduma. Lengo la kufanya hivi na kutoa huduma ya diakonia ni kuhamasisha jamii, sio tu kanisa, lakini jamii nzima. Na nashukuru kwamba afisa ustawi wa jamii wa wilaya yuko hapa kuhamasisha jamii nzima kwamba hawa watoto ambao Mungu anatupa wanakuwa na ulemavu wa aina mbalimbali. Mungu anatupa kwa makusudi, na ni makusudi pia, makusudi ya kutukumbusha kwamba sisi ambao tumezaliwa pasipo ulemavu, sisi ambao Mungu Ametupa watoto ambao ni wazima. Mungu ni neema yake, ni kwa neema yake. Tutambue kwamba wako hawa watoto, wako hawa wazazi wenye watoto wa namna hiyo, na hawa wanahitaji msaada na upendo wetu. Kila mwanajamii ahamasike aweze kushiriki katika huduma hii ya kuwatunza wale ambao ni walemavu, wenye ulemavu ambao wanahitaji msaada wa aina moja au nyingine. Tukaungane sote kufanya hivi, kumshukuru Mungu, lakini kuonyesha upendo wa Mungu kwamba hawa Mungu anawapenda, Mungu anawathamini na anataka mimi na wewe tuhusike katika kufikisha upendo huo. Niwashukuru sana tena sana kwa ninyi kufika na kuweza kuandaa hafla hii tuweze kutoa na kukabidhi viti hivi. Tutulie, tumshukuru Mungu. Mungu Mwenyezi, Baba mwenye rehema, asante kwa upendo wako, kwa kuwa umewapenda watoto hawa na umetuita sisi tuweze kuwasaidia pale kwa kadri inavyowezekana. Na asante kwa viti mwendo hivi ambavyo vinatolewa sasa kwa watoto hawa. Tukikuomba ubariki wale wote waliotoa sadaka zao na wale wote ambao wamehusika katika kuandaa viti hivi. Mungu, tukikuomba ubariki kazi ya diakonia na kazi ya ustawi wa jamii katika wilaya hii ili iendelee kufanyika na watoto hawa wakapate na kupokea msaada huu wakikushukuru wewe. Tunaomba walinde wao na wazazi wao siku zote za maisha yao. Katika jina la Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.